Karibu ndugu mtazamaji, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupanga bajeti binafsi kwa kutumia Microsoft Excel. Basi tuenda moja kwa moja. Microsoft Excel yoyote, kwa mfano hapa mimi natumia mfano huu toleo la 2007, inatoka na templates. Templates yenyewe unazipata kwa njia ya kuja hapa alafu naenda kwenye new. Sasa leo tutajifunza templates inayohusika na masuala ya budget. Kwa utabonyeza kwenye ile office button, unaenda kwenye new, alafu utachagua kwenye sehemu ya installed templates, utachagua hii hapa inaitwa personal monthly budget. Basi ukishabonyeza hapa inakuja kwenye sehemu ya hapa tunabonyeza create. Ukishabonyeza create inakuja hii ipo katika mfumo wa Kiingereza. Sasa hii nimeandika kwa mfumo wa Kiswahili ambao ndio tutaitumia leo. Ipo hii hapa. Kwa hiyo ni bajeti binafsi ya mwezi. Nimetumia makadirio ya mapato ya huyu ndugu kama ni kipato namba 1 hapa kwenye sehemu ya makisio ya mapato kwa mwezi. Kipato namba 1 ni 435,000 na vipato vya ziada ni 465,000, jumla 900,000. Lakini huyu ndugu katika mapato halisi ya mwezi alipata kipato namba 1 alipata 435,000 na vipato vya ziada alipata 180,000, jumla 615,000. Sasa twende kwenye makisio ya gharama za matumizi na gharama halisi. Kwa mfano hapa yeye gharama ya kingamuzi alikadiria kwamba ni 24,000. Gharama ya umeme alikadiria kwamba ni 25,000 kwa huo mwezi. Gharama ya gesi alikadiria kwamba ni 50,600. Hizo zilikuwa ni gharama kadiriwa kwa upande wa matumizi ya nyumbani, na vile vile gharama ya pango alikadiria kuwa ni 70,000 kwa huo mwezi. Gharama ya mawasiliano yani vocha alikadiria kuwa ni 30,000 yeye na familia yake. Basi hayo ni yakawa makadirio kwa upande wa matumizi ya mahitaji ya nyumbani. Twende kwenye usafiri. Usafiri yeye sasa ni nauli ya kuendea kazini, yani mara nyingi wanatumia bodaboda kwenda na kurudi na sehemu mbalimbali. Hapa alikadiria ni 30,000. Na upande wa bima yeye alikadiria kwa bima ya afya alikadiria kuwa ni 15,000 kwa mwezi. Gharama nyingine ni gharama nyinginezo hapa kwa upande wa bima alikadiria kwamba ni shilingi 10,000. Vile vile chakula hapa, vinywaji alikadiria kuwa ni shilingi 18,000 kwa mwezi, lakini vile vile alikadiria kwamba chakula ni 150,000 kwa mwezi. Kwa upande wa elimu, yeye huyu ndugu bado hajaanza kusomesha, bado hana mtoto anayeenda shule. Kwa upande wa utunzaji binafsi kuna masuala ya nywele, matibabu hakuna sawa na bima, masuala ya nywele na kucha shilingi 10,000, alikadiria shilingi 10,000. Alafu masuala ya mavazi alikadiria ni 30,000 kwa huo mwezi. Na vile vile kwa dobi, yani alikadiria kuwa ni 28,000. Hiyo ilikuwa ni upande wa utunzaji binafsi. Twende kwa upande wa burudani. Burudani kwa upande wa DVD na video alikadiria kuwa ni shilingi 4,000. Mikopo binafsi hapa alikadiria kuwa ni marejesho, yani shilingi 100,000. Alafu vile vile kwa upande wa kodi mbalimbali kuna pay as you earn, kuna VAT, hii kodi ya mapato ya kwa mtumishi, hii VAT, alafu kuna ushuru na zinginezo. Hapa alikadiria kuwa ni 65,250. Upande wa akiba na uwekezaji, hapa akaunti ya uzeeni bado hajaanza kuweka gharama yoyote ile, lakini vile kuna akaunti ya uwekezaji ambayo anajitunzia 100,000 kila mwezi kwa ajili ya kuja kuanza kuwekeza. Upande wa zawadi na misaada au michango mbalimbali, Sadaka alikadiria kuwa ni 30,000 kwa mwezi, hisani akadiria kuwa ni 30,000 kwa mwezi, fadhila akadiria kuwa ni 30,000 kwa mwezi. Huko chini nafikiri hakuna akadiria gharama zote zile za kisheria. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni gharama kadiriwa. Lakini sasa tukija kwenye uhalisia wenyewe sasa, kwa upande wa mahitaji mbalimbali ya nyumbani alitumia shilingi 11,000 kwa upande wa king'amuzi, akaja kutumia shilingi 9,000 kwa upande wa umeme, maana kwa matumizi madogo. Akaja kwenye gesi akatumia 25,000 gesi ya kupikia. Hapa kwenye pango alipa 60,000 gharama za nyumba ya kuishi ambayo ni pango. Lakini hapa kwenye mawasiliano alitumia shilingi 16,000, masuala ya bando ya internet na mawasiliano mbalimbali, message na kupiga. Tukija kwenye gharama za usafiri hapa ambao ni nauli ya basi, taxi au bodaboda, yeye alitumia 20,000. Akapanga 30 kwa akatumia 20. Upande wa afya alikuwa amepanga shilingi 15,000, akatumia shilingi 13,050. Upande wa mengineo hapa na kwenye alitumia shilingi 10,000. Haya, kwa upande wa vinywaji yeye hapa alitumia shilingi 9,500. Kwa upande wa vyakula alitumia 140,000. Hapa vingine akatumia shilingi 7,000. Hii haikupangwa, ndio maana hata mfumo unalalamika na alama nyekundu. Tukienda kwa upande wa utunzaji binafsi, hapa kwenye nywele alitumia shilingi 6,000, kwenye mavazi alitumia shilingi 30,000, na kwa upande wa gharama za sabuni na dobi na nini alitumia 20,000. Kwa upande wa burudani huku alitumia shilingi 2,000, alijibana kweli kweli, akatumia shilingi 2,000 kwa hakwenda kwenye concerts yoyote, kwenda kwenye sports events. Lakini vile vile kwenye upande wa mikopo binafsi alilipa shilingi 55,000 kama marejesho ya mkopo. Tukija kwenye kodi hapa na ushuru mbalimbali alipa 65 kama pay as you earn, yani kama kodi ya upande wa mshahara kwa huo mwezi. Na upande wa akiba au uwekezaji hapa alijitunzia 65,000, lakini yeye kama kadiria 100,000. Tukija kwenye zawadi, misaada na michango mbalimbali hapa alitumia 25,000, akapanga 30 akatumia 25, na hapa akatumia 20. Sehemu iliyofuata na penyewe akatumia 20,000. Kwa jumla yake inakuja vile pale. Kwa hiyo hii ndio bajeti ya huyu ndugu. Sasa tuangalie kwenye baki ya makisio ya mapato. Hapa maana yake ni makisio ya mapato toa makisio ya matumizi. Kwa hapa kwenye baki ya makisio ilikuwa ni baki kama 50,000. Kwa bajeti katika makisio ya bajeti yake maana tayari angebakiwa na 50,000 kwa baada ya kutumia fedha zote. Kwamba kwenye makisio alikuwa amekadiria kwamba alianza kana kipato cha 900,000 lakini alipata 600,000. Sasa hapa sasa kwenye matumizi, salio la mapato halisi. Hapa kwenye mapato halisi akawa na deni la shilingi 13,800. Maana yake alizidisha matumizi zaidi ya kile kipato alichokuwa amepata. Kwa tayari akawa na deni la shilingi 13,800. Basi huku chini tunaweza kuona kwamba jumla ya makisio ya matumizi yalikuwa ni 889,000. Ndio maana hapa huku baki inabaki kama 50,000 kwenye 90. Na hapa jumla ya matumizi halisi ilikuwa ni 628,800, lakini yeye mapato yake ilikuwa ni 615,000. Ndio maana tunapata hapa ni hasi katika matumizi, kwamba alizidisha matumizi akawa na deni la shilingi 13,800. Basi ni kwa njia hiyo ambapo unaweza kujipangia bajeti yako kwa kutumia Microsoft Excel na ukajilimit. Kwa mfano hapa labda ukapunguza sehemu gani ili angalau usiwe na madeni. Utaangalia sasa kwamba kwa mwezi unaofuata nipunguze wapi ili nisiwe na deni. Kwa mfano labda mwezi unaofuata labda angepunguza labda upande wa mawasiliano, Baada ya kutumia shilingi 16,000 angetumia labda shilingi 8,000. Tayari hapa deni ingepungua zaidi. Na upande pango huko fixed, upande wa nauli labda siku nyingine kama jirani kazini anaweza kama anatumia baskeli au akatembea, basi labda akatumia shilingi 15,000. Tayari angalau angekuwa na deni la shilingi 800. Kuanza kujibalance tena sehemu zingine, kwa mfano kwa masuala ya hii na yenyewe ni fixed kama iweze kupungua. Kwa masuala ya uwekezaji na kwenyewe angalau itakayoendelea kuongezeka. Labda akajibana sehemu gani? Labda akajibana kwenye masuala huku ya mavazi, na kwa upande wa dobi labda hapa akatumia shilingi 10,000. Kwa tayari hii hapa itakuja na salio chanya. Kwa salio chanya hili sasa anaweza kaendelea kuliongezea kwenye shilingi 9,200, anaweza kama kwenda kuiongezea kwenye uwekezaji hapa 9,200, labda hapa kaka 74, 74,200. Kwa tayari maka atakuwa na akiba kubwa zaidi ambayo itamwezesha baadaye kuja kuwa na biashara yake nzuri, ikaongezea kipato hapa kwenye sehemu ya kipato cha ziada. Baada ya kupata 180,000 basi akaja kupata zaidi. Basi ndugu, ilikuwa ni sehemu hiyo ya kujifunza jinsi ya kuweka bajeti, jinsi ya kuweka bajeti binafsi ya mwezi kwa kutumia Microsoft Excel. Na ni njia moja nzuri tu kwamba unaweza kubalance hata matumizi yako kwa kuangalia kama mwezi huu kwenye mahitaji ya nyumbani nimetumia kiasi gani. Kwa mfano kama huyu bwana alitumia shilingi 113,000 kwa matumizi ya nyumbani, vile vile alitumia shilingi 15,000 kwa masuala ya usafiri, vile vile alitumia shilingi 23,050 kwa masuala ya bima, masuala ya afya haya, bima ya nyumba, bima ya kwake na kadhalika. Vile vile alitumia shilingi 156,500 kwa upande wa chakula, maana kuna vyakula, kinywaji na vinywaji na kadhalika. Hii ni mahitaji ya vyakula. Sasa hapa sijajua yeye alitumia kanuni gani, lakini wataalamu mbalimbali, kwa mfano Mama Elizabeth Warren ambaye ameshakuwa senator huko Marekani, yeye alikuja na kanuni ya 50 30 20, kwamba 50% ya pato lako tumie kama mahitaji muhimu, kwa mfano chakula, malazi na nguo kwa mahitaji muhimu. Vile vile 30% utumie kwa mahitaji yasiyo ya lazima. Kwa mfano kama hapa tumeona mahitaji yasiyo ya lazima, kwa mfano hizi burudani, unaweza kama kupunguza kabisa hata ukaishia 10% ili angalau vingine ongezee kwenye uwekezaji huku, akiba na uwekezaji, akiba na uwekezaji. Na vile vile unaweza kutumia 20% kwa ajili ya kujitunzia, lakini sasa 20% hiyo inaweza kuigawa katika sehemu mbili. Aidha inaweza kuwa kujitunzia akiba kama 10%, afu na zaka kwa Mwenyezi Mungu, yani kusaidia wahitaji na sadaka mbalimbali, ikawa ni 10% ya ile pato lako. Kwa kadri unavyozidi kupunguza mahitaji yasiyo ya lazima, ambayo tumeona pale imekuwa ni 30%, 30% ya mahitaji yasiyo ya lazima, basi na 20% ya akiba na zaka, na vile vile 50% ya mahitaji muhimu. Ukijitahidi kupunguza hapa, ukapunguza ukatumia labda 15%, basi tayari utakuwa na uwezo wa kuongezea 15% ikaja huku, tayari hapo ukawa na 35% ya upande wa akiba na zaka kwa Mungu wako, na hapo kabakiwa tu kwamba na 15%, lakini hii ya mahitaji muhimu kubaki vile ngapi? Ikabaki ile 50%. Yeye ndiye alikuja na hiyo kanuni yake ya 50 30 20. Anaitwa Elizabeth Warren, na aliandika hii kanuni katika kitabu chake cha Ultimate Lifetime Money Plan. Ni kitabu kimoja kizuri sana, waweza kitafuta ili kikuongezee elimu zaidi ya jinsi ya kujiwekea akiba. Basi yalikuwa ni hayo kuhusiana na jinsi ya kujiwekea bajeti binafsi ya mwezi. Karibu sana mara nyingine ili tuendelee kujifunza kompyuta inayotusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Asante na karibu.